Mr. Speaker, tunaongea Kijaluo. Bibi mangisi.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Nimesikia hapa watu wakilalamika, oh, Eugene Wamalwa sijui sio kiongozi. Nataka kusema hivi, hata kama una underrate mtu kiasi gani, hatuwezi fika mahali tunataka kulinganisha Eugene Wamalwa
Na mtu hana rent.
na Martha Karua. Haiwezekani. Once Eugene Wamalwa ako na gavana moja, ni gavana huyo mmoja ambaye inapea watu headaches hii Kenya zaidi.
Mr. Speaker, swali.
Na kuna gavana moja, na huyu gavana anapea watu headache, watu walali, hata Ruto mwenyewe halali juu ya huyu gavana.
Mr. Speaker, swali. Mr. Speaker, swali kwa mema.
So tupee Eugene Wamalwa heshima.
Mr. Speaker, asante sana. Swali yangu kwa mema. Umesema Eugene Wamalwa na Martha Karua. Mr. Speaker, Martha Karua alikuwa deputy wa nani? Ya Raila Amolo Odinga. Alisimama akapigiwa nini?
Hakuwa deputy, alikuwa running mate.
Kura. Tukajua Martha Karua from Mount Kenya alipea Raila Amolo Odinga kura ngapi? Nataka mimi mwenye ako floor aniambie Eugene Wamalwa alisimama nini na nini akakuwa na kura ngapi? Mr. Speaker, hilo ya yangu.
Martha Karua alipea Raila 1 million.
Wabunge na mandugu zangu, tukiwa hapa lazima tukue watu ambao wanajua siasa ni nini na capacity ya mtu. Martha Karua haana MCA. Eugene Wamalwa kuna bunge watano na gavana moja na MCA watano. Nataka nisome maeneo bunge. Ndio mwache Martha Karua alikuwa na nini? Alisaidia na ile nini? Mtu ambaye kuna mbunge na mtu hana MCA tunalinganisha wapi? Punda na farasi nani na nini ambayo tunalinganisha hapa?
Eh bwana.
So Martha Karua ni punda.
Ni punda. My friend, I will not apologize.
Martha Karua ni mtoto wetu wewe.
Mtoto wa nani bwana?
Eh, ni Bantu.
Kila mtu ni mtoto wetu.
Ngoja.
Bantu.
Bumula constituency ni mbunge ya Eugene Wamalwa, Bumula.
Huyo ni mbunge wangu.
Cherangany ni mbunge wa nani? Eugene Wamalwa. Kiminini Wamalwa. Luanda Wamalwa. Mumias East Wamalwa. So ukiwa hapa usilete ubishi kwa sababu njaa inakusumbua ati Eugene Wamalwa tunaweza linganisha na Martha Karua. Martha Karua ni useless kwa Eugene bwana.
Hey!
Lazima tupee Eugene Wamalwa heshima.
Eh bwana.
Mimi gavana ambaye namfuata saa hii iko under chama ya Eugene Wamalwa. Mheshimiwa George Natembeya.
Hapo sasa.
Martha Karua kuna nini ambayo tunaweza linganisha hapa? My friend, tukizungumza wale viongozi, Eugene Wamalwa akisema anataka ako na uwezo kwa sababu kuna bunge watano nyuma yake. Pili, ako na governor. Na huyu governor pia watu headaches, watu walali. Governor ya Eugene Wamalwa. My friend, tukiwa hapa jifunza siasa, usikuja kwamba kwa sababu wewe kuna fixed mind ya kwamba umeweka tu hapa. William Ruto, ninarudia. Najua hata wenye hii bunge wengi wao ni wa William Ruto. William Ruto is a one term president. Is a one term president. Na kwa sababu ukiwa hapa mimi napinga Ruto kwa sababu gani? Ruto ameinterfere na sekta ya afya. Hiyo ni William Ruto. Ruto akainterfere na sekta ya elimu. Ruto ameinterfere na mambo ya mshahara na payslip ya wafanyakazi. Ruto ameinterfere na maisha ya Wakenya. Hakuna ajira. So ukiwa hapa unatuambia mambo ya Ruto ati nani? Eugene Wamalwa hawezi chaguliwa. Tuko hapa kwa sababu tunafunza Wakenya makosa ambao wanafanya baada ya uchaguzi na kabla ya kuenda kwenye uchaguzi. Mimi mtu hawezi kuja hapa ni underrate mtu fulani. Lazima niangalie huyu mtu ako na nini, ubabe yake, uzito yake. Ati unasimama hapo una compare Eugene Wamalwa na ule mtu ambaye amekataliwa kwao. My friend, ukiona Mluya yote ambaye anapinga watu wa Western, chunguza baba yake ni Mjaluo.
Ama ni Masai.
Yes. Chunguza zaidi. Mluya yoyote ambaye anapinga Mluya, huyu baba yake ni Mjaluo. Huyo si Mluya.
Na Mjaluo mwenye anapinga Jaluo ni Mkuria.
Mimi ni Mkuria. Nitasema kwa sababu siwezi fuata failure mara sita. Siwezi. Wacha nibaki Mkuria. Wacha nibaki, wacha nikuwe Mkuria kwa sababu natoka Suna East. Siwezi jihusika na failure. Ashindwe Kenya mara tano, nje mara moja, mara sita, siwezi. Wacha nikuwe Mkuria, nimeamua. But siwezi kaa hapa nikuje ni support Ruto Kwa sababu mtu mmoja ndiye anashiba.
Hadi jueni Mjaluo.
My friend, watu ya Mrembe, mtu ameuliza nani atatoa William Ruto.
Tunajua hivyo.
Ruto anatolewa na watu ya Mulembe Nation ndio watamtoa Ruto, kwa sababu wako na numbers. Muluya kuna numbers. Ukikompare Muluya na Mjaluo, namba inaninga wapi? 1.8 M na milioni 3.5 wanapatana wapi? Ni kama usiku na mchana.
Hawawezi.
Muluya, simama kwa mguu yako ya kwamba nyinyi ndio the next president wa hii Kenya ni Muluya. I believe 100%. So nikiwa hapa ikuwe Eugene Wamalwa niko sawa, ikuwe Natembeya niko sawa, wala tu Mudavadi ndio siwezi accept.
Mdada ende home.
Kwa sababu huyu ni KANU kama ule mzee na kama ule mkora ako kwa kiti. So lazima nikimaliza nasema hivi, Waluya community, jamii ya Rembe, Mulembe Nation, mkiwa hapa mudefend kijana wenu. Saa hii mambo ya parliamentary committees ameng'olewa Ndindi Nyoro akadanganya Muluya anaenda kupewa. Baada ya kung'olewa Ndindi Nyoro akarudisha kwao. Si ampikiti amepeleka Siaya. Waluya wamepewa nini? Caleb Amisi amekwama na mzee muda mrefu. Is it high time Muluya simame kwa mguu yake na Muluya dai yake yake. Uwezi danganya Oparanya kuwe minister wa treasury. Ukuje udanganye tena Caleb Amisi kama mwenyekiti wa budget pia unapeleka kwenu. It's time Muluya akae kwao na Muluya kule mali yake. Wao pia wametumia Muluya ya kutosha. My friend, nataka kuambia Waluya, baki kidete, kiongozi wenu mtembezi ambaye atatetea Muluya ni Mheshimiwa Simba, governor wa Trans Nzoia. Huyo ndio Simba ya Waluya.
George Natembeya. Wewe sema ukula ku.
Hapo nyuma tuko na Eugene Wamalwa, ndio party leader wetu ya DAP. Mimi niko kwa DAP. My friend, Jubilee ilitengenezwa na Uhuru Kenyatta. DAP imetengenezwa na Uhuru Kenyatta. It's one party, my friend, kama hujui.
Dogiriek.
My friend, nini watu waambia? Baba yangu ndiye anafund DAP, so niko mahali baba yangu wako.
Wera dokriek ka.
2027 Simba kiongozi ambaye anatetea Muluya, ambao wale wa jamaa wametumia Muluya kutosha. Raundi wa jamaa ndio kung'oa reli peke yao. Muluya amekataa.
Waambie.
Waluya wamekataa. Kiongozi ya Waluya, Simba ya jamii ya Western ni gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya. Party leader wetu ni Eugene Wamalwa, hatubatuki. ODM ipelekwe Luo Nyanza, waende wang'oe reli kule kwao.
Warushe mau.
My friend,
Eh.
ndio maana nimekuja hapo. Hiyo mada ndio hiyo kwa mada. Mada Natembeya atamshinda. Ndiko hapo. Atamshinda.
Na nyinyi.
My friend, huwezi compare.
Wewe oda, wewe oda bwana, oda ama nikupe nafasi hapa.
Na maliza ni kusema hivi. Huwezi compare kura ya Kalonzo Musyoka na kura ya Muluya. Huwezi. Kama ni kwa debe, Muluya anakuwa consider kwanza, ndio Mkamba mfuate, kwa sababu namba ya kura. Muluya kuna namba bwana, milioni 3.5. Mkamba kuna 1.5. Utalinganisha na Muluya wapi? My friend, Muluya simama, Simba wa Yuda, Yesu Mesia ambaye ni ya Waluya, George Natembeya, tukikuwa na yeye my friend, wale jamaa ya leo wanaenda kung'oa reli peke yao 2027. Muluya ametosha. Muluya hataki kung'oa reli tena. Muluya anataka kukua kwenye debe, anachaguliwe. The first time tulikuwa na serikali nzuri, ikumaliza kwa dakika moja, ilikuwa ni Muluya na Mkikuyu tuo tu. Mimi nimepata vitabu ya Muluya na Mkikuyu. So pia nataka mtoto wangu akiingia university na secondary akutana nani?
Muluya tena.
Masomo ya Muluya.
Na Muluya na Mkikuyu.
Sitaki mambo watu wa kung'oa reli, waende kung'oa reli peke yao. Mimi niko kwa Muluya full na niko kwa Mkikuyu full. My friend, tumehama. Tunaenda kushinda William Ruto.
Nisalimie bwana.
Songa.